Yesu makofi ya shangwe, ongeza tena makofi ya shangwe na vigelegele. Yes, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Pigie tena Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Hey! Ay, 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 ay. Haleluya. Kama una amani, hebu simama mahali ulipo, gonga gonga na jirani yako, mwambie amen kubwa, mwambie amen, mwambie amina kubwa. Gonga na jirani yako, mwambie amina kubwa. Gonga na jirani yako, umpe high five, umpe high five, umpe high five. Yes, gonga na jirani yako, mwambie amina kubwa, amina kubwa, amina kubwa. Wakati huo praise team mnasogea hapa mbele, mnakimbia hapa mbele. Wakati huo praise team mnasogea hapa mbele. Hebu msalimie, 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 msalimie. Msalimie jirani yako, mwambie tena
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Jesus.
Hallelujah.
Amina.
Unaweza ukamchezea Mungu kidogo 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 kidogo. Aya, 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 aya. Alafu unaweza ukampigia kelele ya ushindi. Haleluya. Sema hapana namna gani eh. Sema hapana namna gani Bwana wangu. Dance for the Lord. Aya, aya. Wamama tena namna hii, wamama namna hii, wamama namna hii, wamama namna hii. Mrushe roho shetani, mrushe roho shetani. Namna hii.
Baba namuna gani?
Baba namna gani?
Baba namuna gani? Baba namuna gani? Baba namuna gani? Baba namuna gani?
Sijaona watu wakimchezea Mungu, tuone. Ale 1 2 3, let's go. Sijaona watu wakimchezea Yesu.
Say 1 2 3. Hey. Hey. 1 2 3 4.
Yahweh, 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 Yahweh. Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu, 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 Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Yesu, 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 Yesu.
Chipepele we, chipepele we, sema chipepele, chipepele we, chipepele. Hallelujah.
Four.
Alesikalama, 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 alesikalama. Chezesha miguu, chezesha kwa kichwa, chezesha mabega, chezesha miguu, chezesha kwa kichwa, chezesha mabega, shika miguu, cheza kidogo. Jesus, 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 fire, Jesus, fire, Jesus, fire, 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 fire.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nikuite hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Mwambie tena, umesema, mkumbushe Yesu, umesema.
Umesema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Mungu wangu wewe, Mungu wangu, Mungu wangu wewe, uniongoze. Nakusihi asubuhi ya leo uniongoze Yesu wangu wewe, Mungu wangu wewe, Mungu wangu wewe. Tuko mahali hapa tunakuita wewe usiyekuwa na kukushinda Yesu.
Tunapokuita mfalme, upo Mungu ambaye unaitikia sala zetu na dua zetu, e mfalme. Nasi tunakushukuru e Mungu ambaye ulisema ya kwamba nyumba hii itaitwa nyumba ya sala kwa ajili ya mataifa yote. Tumekuja mahali hapa e Bwana kumimina dua zetu na sala zetu mbele za uso wako Bwana. Wewe tunapoliitia jina lako takatifu unasikia. Na ndio maana ukasema katika kitabu cha Yeremia 33 ule mstari wa 3 ukasema, niiteni nami nitaitika na kuonyesha mambo makubwa na magumu msiyojua. Baba, itika wewe unayejibu kwa makubwa na magumu tusiyojua. Endelea kujibu kwa kila mmoja wetu ambaye amejihudhurisha mbele ya madhabahu hii kuliitia jina lako takatifu, ukapate kutenda kuingia kwetu mahali hapa e Bwana. Tutoke tukiwa na majibu yetu, tutoke mahali hapa na habari njema zisikike kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa ajili ya kanisa lako mahali hapa. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mwinjilisti Naiman Salingo. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa mahali hapa. Asante kwa ajili ya kazi njema yako Bwana inayoendelea mahali hapa. Asante kwa ajili ya uwezo na nguvu zako ambazo umeziamini e Bwana kuwepo mahali hapa. Ninakushukuru, ninakuhimidi e Bwana, na wainua watu wote mikononi mwako, waumini walioingia mahali hapa e Bwana.
Asubuhi ya leo namkabidhi kila mmoja mmoja wetu e Bwana mikononi mwako. Kila aliachilia maombi yake kwenye madhabahu hii, ni maombi yangu usimpite, ni maombi yangu ukamtendee kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo. Naliombea kanisa lako hili ambalo Bwana umelipa kutenda kazi katika nchi hizi za Afrika Mashariki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Libariki e Bwana, wabariki wachungaji wanaotumika siku ya leo maeneo mbalimbali e Bwana. Bariki kiongozi wetu mkuu wa kanisa Right Reverend Thegu Mutai, bariki naibu katibu mkuu Reverend Dr. Robert Waihenya, bariki naibu katibu mkuu John Mbae Muraga kwa jina la Yesu Kristo. Wabariki na wale wote wanaotenda kazi pamoja nao katika ofisi kuu e Bwana. Bariki idara mbalimbali za kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Twayaleta mataifa yetu haya Afrika Mashariki e Bwana, tukimwinua Rais Ruto wa pale Kenya, tunamwinua Rais Kaguta Yoweri Museveni wa pale Uganda, tunamwinua Rais wa Rwanda Kagame, tunamwinua Rais wetu wa nchi hii e Bwana mabwana Mama Samia Suluhu Hassan e Bwana, tunawainua viongozi wote wa mataifa yanayozunguka taifa letu la Tanzania Baba, wakapate kuongoza mataifa yao katika haki ili amani ikapate kudumu kwa jina la Yesu Kristo. Likumbuke na taifa letu e Bwana.
Yeye ni Mungu mwema, ni mwaminifu, anatupenda Bwana. Yeye ni Mungu mwema, ni mwaminifu, anatupenda Bwana. Dadi, dadi, dadi. Yeye ni Mungu we. Yeye ni Mungu mwema, ni mwaminifu, anatupenda Bwana. Yeye ni Mungu mwema, ni mwaminifu, anatupenda Bwana. Dadi, dadi, dadi. Yeye ni Mungu we. Yeye ni Mungu mwema, ni mwaminifu, anatupenda Bwana. Yeye ni Mungu mwema, ni mwaminifu, anatupenda Bwana. Oh, Yesu we, anatupenda, anatupenda Bwana, anatupenda Bwana, anakupenda Bwana, anakupenda Bwana, ananipenda Bwana, ananipenda Bwana. Yesu, Yesu, Yesu anatupenda, anatupenda Bwana, anatupenda Bwana, anakupenda Bwana, anakupenda Bwana, ananipenda Bwana, ananipenda Bwana. Oh Daddy, yeye ni Mungu wetu,
Mwema ni mwaminifu, anatupenda Bwana.
ni Mungu wetu, ni mwaminifu, anatupenda Bwana. Oh Baba, yeye ni Mungu wetu,
Yeye ni Mungu mwema, ni mwaminifu,
anatupenda Bwana. Yeye ni Mungu mwema, ni mwaminifu, anatupenda Bwana. Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Hallelujah. Hey. Oh, hajawahi, hajawahi mtupa wake, hajawahi muacha wake, hajawahi mtupa wake. Bwana hajawahi, mtupa wake, hajawahi muacha wake, hajawahi mtupa wake.
Hajawahi
Bwana hajawahi,
Hajawahi mtupa wake, hajawahi muacha wake, hajawahi mtupa wake.
hajawahi, hajawahi, Yesu, Yesu, oh, hajawahi,
Bwana. Hajawahi mtupa wake, muacha wake,
Baba hajawahi hajawahi mtupa wake Bwana. Ongeza vigelegele vya shangwe kwa Yesu. Hii. Yesu, Yesu, Yesu we. Yesu natupenda.
Bwana, anatupenda, anatupenda Bwana, anatupenda Bwana, anakupenda Bwana, anakupenda Bwana, ananipenda Bwana, ananipenda Bwana. Ha, 1 2 3, twende. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu mwema, ni mwaminifu, anatupenda Bwana. Yeye ni Mungu mwema, ni mwaminifu, anatupenda Bwana. Baba, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu mwema, ni mwaminifu, anatupenda Bwana. Yeye ni Mungu mwema, ni mwaminifu, anatupenda Bwana.
Amen. Karibu
Kwaya ya vijana, karibu kwaya ya vijana, karibu kwaya ya vijana, karibu kwaya ya vijana, twende tukikomboa wakati.
hata sasa wewe, oh.
Wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Ebeneza, Ebene, hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe.
Wewe ni tulipofika, wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Sitaji hatua 10 ndipo niseme, hatua moja nasema asante. Si kwa nguvu zangu, si kwa ujanja wangu, ni kwa nguvu zako tumefika hapa. Na hatua 5 ndipo niseme, kwa lile la jana nasema ni wewe. Si kwa nguvu zangu, si kwa ujanja wangu, ni kwa nguvu zako tumefika hapa. Hata sasa wewe, wewe tulipofika wewe, hata sasa wewe,
Wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
sema hata sasa wewe, wewe, wewe tulipofika wewe.
Wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Say 1, 2, we gonna go and dance. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, wewe Bwana. Yeah. Kubwa ni wewe. Kwa madogo ni wewe.
Ni wewe,
Si kwa ujanja wetu, si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu zako tumefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, hata kwa madogo ni wewe.
ni wewe, ni wewe.
Oh, si kwa ujanja wangu, si kwa nguvu zangu, ni kwa uweza wako nimefika. Everybody say hata sasa wewe.
Sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika hapa ni Ebeneza.
Tulipofika, sema hata sasa wewe.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Yeah. Hallelujah. For the last time we were going to dance like this, yeah. Unatanua mbavu, unatanua mbavu. Yeye ni Ebeneza. Hallelujah. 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 Yeah. Yeah.
Wazee wenzake mlioambatana naye ndio mumtie moyo. Amebarikiwa leo. Haleluya. Kama umebarikiwa na wewe piga makofi. Haleluya. Cheza namna hii.
Nimebarikiwa na Yesu we, nimeinuliwa na Yesu we, nimeheshimishwa Mbinguni nimetambulishwa na Yesu we, nimesimamishwa na Yesu we, nimeinuliwa na Yesu we, na Yesu mwenyewe wa mbinguni.
Twende namna hii. Twende.
Asante Yesu wangu, asante. Asante Baba, asante. Asante Yesu wangu, asante. Asante Baba, asante. Umenibariki, umeniinua. Asante Yesu wangu, asante. Umenitambulisha, umeniheshimisha. Asante Yesu wangu, asante. Sio kwa ujanja wangu wala maarifa yangu, ni neema yako Baba, asante. Sio kwa ujanja wangu wala maarifa yangu, ni neema yako Baba, asante. Nimebarikiwa na Yesu we, nimeinuliwa na Yesu we, nimeheshimishwa na Yesu we, na Yesu mwenyewe wa mbinguni. Nimetambulishwa na Yesu we, nimesimamishwa na Yesu we, nimeinuliwa na Yesu we, na Yesu mwenyewe wa mbinguni.
Kama umebarikiwa na wewe, mchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Unamchezea taratibu bila kutoa jasho. Haleluya. Twende. Leo lazima ucheze tu mama leo.
Na wewe unaenda kubarikiwa na Mungu, na wewe unaenda kuinuliwa na Mungu, na wewe unaenda kuheshimishwa na Mungu mwenyewe wa mbinguni. Na wewe unaenda kuinuliwa na Mungu, na wewe unaenda kutambulishwa na Mungu, na wewe unaenda kubarikiwa na Mungu mwenyewe wa mbinguni. Usifikiri umesahauliwa kubarikiwa na yeye. Tulia, tulia uweponi mwake, majira yakifika, yeye Yesu atakubariki. Usifikiri umesahauliwa kuinuliwa na yeye. Tulia, tulia uweponi mwake, majira yakifika, yeye Yesu atakuinua. Usifikiri umesahauliwa kuinuliwa na yeye. Tulia, tulia uweponi mwake, majira yakifika, yeye Yesu atakuinua. Nimebarikiwa na Yesu we, nimeinuliwa na Yesu we,
Vigelegele kwa Yesu.
Nimwite wa mwisho kwa sasa.
Wapi makofi ya shangwe? Haleluya.
Nikukaribishe Rebecca Magaba kwa wimbo mmoja tafadhali. Karibu Magaba kwa wimbo mmoja. Kwa awamu ya kwanza uimbe kwa wimbo mmoja tu. Wimbo mwingine utaimba baadaye.
Haleluya. Namshukuru Mungu kufika mahali hapa, na tena nimshukuru Mungu ameliongeza kanisa. Kidogo nipotee, maana tulipoanza hii huduma hapakuwaga hivi. Lakini nimshukuru tena Mungu kwa ajili ya kumuona Baba Bishop akiwa mahali hapa. Tulikuwa naye juzi, sio mbali sana. Baba, ubarikiwe na Bwana. Nimefurahi. Barikiwe baba, kijana wa Yesu. Simalize mambo mengi. Nawapenda.
Haleluya.
Wangapi wanataka kuvuka mwaka? Hebu simama kwa miguu yako.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Maana hata sasa sio kwa nguvu zako. Haleluya.
Nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mimi mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nataka niwaunganishe na huu upako.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nataka tucheze na Baba.
Oh, mimi mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Yule mama yuko wapi? Pastor, kuja.
Mahali nimefika nimeona wema Ebeneza, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Tunavuka mwaka.
Oh, mimi mahali nimefika nimeona uwezo wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Sasa tutacheza kibishopu bishop. Twende.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Oh, mahali nimefika nimeona ukiniponya, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Wangapi wameponywa na Bwana? Barikiwe mama.
Mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Unajua kuwa na watu wanene kanisani nao ni baraka.
Oh, mahali nimefika nimeona ukinivusha, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Wangapi wamevushwa na Bwana? Hata sasa wanasema ni Ebeneza. Inua mikono juu. Juu.
Nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Haleluya. Naimba wewe.
Ebeneza, Ebeneza, wewe Baba yangu, Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe. Wapi vuvuzela?
Wewe Mungu wangu, Ebeneza, wewe mweza yote, Ebeneza, kimbilio langu, Ebeneza, wewe ni ninaimba wewe, Ebeneza, wewe, Ebeneza, wewe Baba yangu, Ebeneza, wewe nakuinua wewe Baba, Ebeneza, nakusifu, wewe mweza yote, Ebeneza, wewe ni Ebeneza, kimbilio langu, Ebeneza, wewe ngome yangu, Ebeneza, msaada wangu Baba, wewe ni Ebeneza.
Wangapi wamebarikiwa Bishop kuwa hapa? Twende tumbariki. Asante. Sidi. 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 Inua Yesu juu. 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 Twende tumbariki Bishop.
Haleluya.
Wamama mko wapi? Sogea kwa Bishop. Tena.
Mungu wa wajane, Mungu wa yatima, Mungu wa wahitaji, Yehova, Mungu wa matajiri, Mungu wa masikini, wewe ndiwe Baba, hey, ninakusifu. Mungu wa walemavu, Mungu wa wema, Mungu wa wafupi, Yehova,
Wembamba mko wapi? Wafupi mko wapi?
Mungu wa warefu, Mungu wa wanene, pokea sifa yawe,
Warefu mko wapi? Tusalimiane namna hii. Halafu mwambie Yesu pokea sifa wewe.
ninakusifu, Ebeneza, Ebeneza, acha nikuimbie, Ebeneza, ninakusifu, Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Haya. Sasa Bishop,
Tucheze wote tumuinue Mwokozi.
ya kibishop bishop.
Haleluya. Twende
Jamani, mmeshindwa kucheza kama Bishop. Unacheza kama unakata ngwara.
Vigelegele. Mpigie Bwana makofi.
Sasa tunaenda na mimi mchungaji. Bishop. Bishop. Bishop.
Ninakusifu wewe Baba.
Wewe.
Wewe. Oh, Mungu mwenye El Shaddai Baba. Eligibo Baba yangu.
Hey, Mungu wa upendo.
Yehova Shammah. Wewe Baba.
Acha nikuimbie. Weka mikono yako namna hii.
Ninakuimbia Ebeneza.
Hilo ni taji lako la kuishi.
Pokea sifa na utukufu.
Hebu jizungushie taji la kuishi, taji la kumaliza mwaka. Ongeza na mkono wa pili, halafu inua mikono juu sana. Wakati sema asante Yesu.
Nikiwa kwenye huzuni, nikiwa mnyonge, nikiwa kwenye furaha Baba nikusifu.
Yaani Bishop akiondoka unaunga.
Nikiwa kwenye wewe jibu langu, pokea sifa Baba na utukufu.
Piga kelele kwa Yesu.
Baba, nikiwa kwenye gari, nikiwa kazini, ndege,
Nikiwa kwenye wamama wa hapa wapi vigelegele kwa Bishop?
nikiwa nasukuma toroli, Baba, nikiwa kwenye baiskeli, Baba, nimejawa na utukufu wako, ninaimba
Wapi, nikiwa kwenye Hallelujah. Hamjabarikiwa na Bishop. Bariki kwa nyuma tena. Chini. Chini.
nikiwa kwenye biashara,
Chini. Chini.
nimejawa na furaha, ninaimba
Hallelujah.
Mungu mweza yote, ninakusifu wewe Baba,
Twende tumbariki Bishop. Wamama vigelegele kwa Yesu. Wamama, jeshi kubwa. Bariki, bariki, bariki na jirani yako. Lelele. Hallelujah. Hallelujah. Hebu fanya namna hii. Mtaa wa Liverpool moto. Haya twende. Wa kulia bado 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 bado. Wa tena wa. Inua juu wewe kabila gani? Haya twende. Wa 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 wa. Kama kuna vijana hapa sasa, ruka na kiti chako namna hii. Tangazo. Imba.
Hodi hodi. Kwenye mji huu, kwenye mji huu, kwenye mji huu, kwenye mtaa huu, kwenye mtaa huu, kwenye kijiji hiki, kwenye kijiji hiki.
Twende.
Shusha muujiza wako. Picha, picha, picha. Picha. Mchungaji iko chini sana hii. Sijui chini. Inua, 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 inua. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Unayeteswa na vifungo, sikiliza. Wewe unayeteswa na vifungo, sikiliza.
Tayari. Haya, twende.
Wewe unayeteswa na vifungo, sikiliza.
Wewe cheza tu namna.
Vifungo vya magonjwa,
Vigelegele kwa wenye vigelegele.
vifungo vya kutokuolewa, vifungo vya kutokuzaa,
Haya, rudisha kiti uje hapa.
vifungo vya madeni,
Weka kiti uje hapa.
vifungo vya ukahaba,
Weka kiti uje hapa.
vifungo vya uchawi,
Weka kiti uje hapa.
vifungo vya laana,
Acha njia hapo.
vifungo vya mikosi,
Mko wapi? Mko wapi?
vifungo vya mizimu,
Nataka tuje tucheze kila mtu kwa kabila yake. Barikiwe sana mama.
vifungo vya nguvu za giza,
Tayari? Haya, kamata jirani yako sasa.
vifungo vya ulevi,
Kamata jirani yako. Kamata jirani yako.
vifungo vya umasikini.
Kamata jirani yako. Hapa bado. Twende namna hii.
Nimemleta Yesu kwako, nimemleta Yesu kwako,
Twende. Twende. Jamani, kuna watu wewe kabila gani?
anayeweza kufungua vifungo vyako.
Wewe cheza naye. Alafu nitakwambia cha kufanya.
Nimemleta Yesu kwako. Hodi hodi, hodi hodi, hodi hodi, hodi hodi, sikiliza tangazo, tangazo, sikiliza tangazo,
Sasa twende. Hodi hodi, basi gonga kwenye
kwenye mji huu,
kwenye mji huu,
kwenye mji huu,
kwenye mtaa huu,
kwenye mtaa huu, kwenye kijiji hiki, kwenye kijiji hiki.
hapa. Twende namna hii. Twende.
Mkubali leo akuongoze, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Nataka vijana wenye nguvu hapa.
Atembee nawe, aseme nawe, akuwekee ulinzi mbele na nyuma.
Vijana wenye nguvu. Vijana wenye nguvu. Vijana wenye nguvu kuja hapa. Watoto sogea hivi. Sogea.
Awe kiongozi mwema maishani mwako, awe kiongozi mwema maishani mwako, awe baba uwe mwana, awe baba nawe mwana, awe baba nawe mwana, alale nawe, akule nawe, kila uendako, awe nawe mpaka siku ya mwisho, aende nawe kwa Baba.
Haya vijana mkae hapa juu. Wale tu ambao wana nguvu. Tunajua tumeshakuwa matabaka. Wale tu wenye nguvu. Bado bado bado. Sogea. Sogea. Tayari. Tayari. Twende. Twende. Rusha mguu juu sana. Twende, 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 twende. Hodi hodi.
Hodi hodi, hodi hodi, hodi hodi, sikiliza tangazo, tangazo, sikiliza tangazo, hodi hodi, kwenye mji huu, kwenye mji huu, kwenye mji huu, kwenye mtaa huu, kwenye mtaa huu, kwenye kijiji hiki, kwenye kijiji hiki.
Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Ruka. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Yesu yuko mlangoni anabisha hodi. Yesu yuko mlangoni anabisha hodi.
Twende.
Fungua mlango, fungua mlango, aingie kwako afanye makao.
Haleluya. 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 Baba amenipa simu. Sasa
Sijaona mwenye sifa kama zako. Umepewa jina la pekee sana lipitalo majina yote.
Anameremeta,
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 Mama Tawi anameremeta,
anameremeta,
gauni lake linawaka waka.
anawakawaka.
Kule duniani wanasema mwenye wivu,
Ajinyonge,
kule duniani wanasema mwenye wivu
ajinyonge.
Humu kanisani tunasema mwenye wivu na aokoke. Mwambie jirani yako kama una wivu leo uokoke.
Kama una wivu wewe okoka.
Mimi kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya mzee Tawi na mama Tawi. Hawa ni watu wa mfano. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kama kuna ule unaoitwa upendo wa mume na mke, nimeuona kwa hao wazee kwa miaka kadhaa niliojuana nao. Kama mtu mmoja alisema kumbi kumbi yo, wao wanapendana sana. Kaimba mtumishi wa Mungu Cosma Chidumule, hata wakitembea. Jana wakati naenda kuwapokea wanangu mabinti zangu kutoka shule, nikamwambia tarehe 10 kuna kitu nitafanya, nitamsurprise kweli mama yenu, lakini msimwambie.
Kashasikia.
Nyie msimwambie mama, mmesikia? Siri yangu ya mimi na nyie. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi hiyo siku ningefurahi ningefanya covenant renewal, kwa sababu kuna maneno aliyo kunitamkia kwamba nitakupenda, nitakuzimikia wewe, hakuna mwingine. Sasa maneno ni matamu sana. Na leo mzee naye ameleta pete, tunataka tuzibariki, alafu atamvisha huyu queen of his life. Atamvika huyu malkia wa maisha yake, alafu na yeye naye atamvisha huyu king of her life. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa niombe zile pete ziletwe hapa. Haleluya. Alafu mjukuu wake akaimba kimwimbo fulani kizuri sasa. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Eben. Oh, hata sasa.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza.
Kumbe kuna watu wana wivu hapa. Aha, hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Hata sasa, hata sasa wewe
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza.
tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Haleluya. Kibiblia tunasema pete ni pambo na ishara ya agano watu wanaolifanya. Ndoa sio mkataba, ndoa ni agano. Na tunasema agano lolote lazima kuwepo na ishara inayothibitisha hilo agano. Mungu alipofanya agano na mwanadamu ya kwamba hatamteketeza mwanadamu tena kwa maji bali kwa moto, aliweka ishara hilo agano ambayo ni nini? Ni upindo wa mvuo, si ndio? Na hata ndoa tunatumia pete kama ishara ya agano watu wanaolifanya. Kila mara wanapozivaa zinawakumbusha ya kwamba walifanya agano madhabahuni. Sema amina wewe. Nami nazibariki hizi pete ili sasa wanasema ladies first. Ataanza mama, atamvisha baba, afu baba atamvisha mama. Haleluya. Watu wa media mko tayari?
Baba wasimame hapa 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 ndio pazuri.
Hapa Njoni hapa yani. Kila mmoja aone.
Yes.
Ehe. Aha. Haya tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru. Pete hizi ya baba yetu Briston Tawi pamoja na mama yetu huyu. Mungu, tutakushukuru kwa ajili ya maisha yao pamoja, ambapo walifanya agano la ndoa miaka mingi iliyopita, na siku ya leo Bwana wameleta tena kwa upya pete hizi ili waweze kuendelea kurenew na kulifanya upya agano ambalo lilifanya miaka mingi. Baba, kwa mamlaka ulionipa Kristo, pete hizi nimezitenga na matumizi ya kawaida, nimeziweka wakfu ili zikapate kuwa takatifu, ili zikapate kukubalika mbele zao kama ishara ya agano walilolifanya miaka mingi, na kila mara ziwakumbushe ya kwamba uliwaita katika maisha ya pamoja ya kukuishia na kukupenda wewe Mungu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, pete hizi zimetengwa na hali ya kawaida na kuwekwa wakfu ili zifae kuwa ni ishara ya agano la ndoa walioingia watumishi wako. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini, na kila mwenye pumzi nasema amen. Najua wanaume tunakuwaga na madole makubwa sana eh? Kina mama wanakuwaga na kwa hiyo nimuombe sasa mama, chukua hii. Hicho kitoe. Alafu lahazizi wako umshike kwa mkono huu hapa. Alafu iweke hapa juu. Usiingize moja kwa moja, iweke hapa juu. Alafu mpaka nikisema amina ndio nimalizia. Sema Briston,
Kristo,
nakupa pete hii ikiwa ni ishara ya agano tulilolifanya mimi na wewe miaka mingi iliyopita, na leo hii mbele zake Mungu na mbele ya ushirika huu ninakupa pete hii kila mara ikukumbushe ya kwamba mimi na wewe tumekuwa mwili mmoja, nami nitadumisha kukupenda wewe siku zote za maisha yangu.
nakupa pete hii ikiwa ni ishara ya agano tulilofanya mimi na wewe miaka mingi iliyopita, na leo hii baraka zake Mungu na ndoa ya uchumba huu, nakupa pete hii kila mara nikukumbushe kwamba mimi na wewe tumekuwa mwili mmoja, na nitalisha kwa kupenda wewe siku zote za maisha yangu.
Amen.
Amen.
Glory. Asante. Aya, mzee wangu Briston. Aya, asante. Aha. Aya, baba na wewe sasa nikwambie kwa Kispaniola, utamwambia, mwambie de la medida. Mwambie my de la medida.
Mazitia
Ni de la medida wake huyo. Aya, kamata mkono wake hapa. Aya, iweke hapo juu kwa hapa, alafu tukisema amina ndo naeka. Sema Maria, nakupa pete hii kama ishara ya agano la ndoa nililolifanya na wewe miaka mingi iliyopita, na leo hii nafanya upya agano langu na wewe ya kwamba nitakukupenda na kukujali siku zote za maisha yangu, na Mungu awe pamoja nasi.
Maria, nakupa pete hii kama ni ishara na agano na ndoa nilofanya na wewe miaka mingi iliyopita, na leo hii nafanya upya agano langu na wewe kwamba nitakupenda na kukujali siku zote za maisha yangu, na Mungu pamoja na
Amen. Aya, hebu tuombe sasa. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante siku ya leo, baba yangu Briston na Mary mama yangu wanaposherehekea siku hii ya leo, wanapokushukuru kwa ajili ya miaka mingi ya ndoa yao, na siku hii pia Bwana wamefanya upya agano lao la ndoa. Endelea kuwabariki Mungu wangu, endelea kuwatunza. Nami naomba ile neema yako ambayo imeweka pamoja miaka yote ikapate kuwadumisha zaidi na zaidi, na asiwepo mtu yeyote yule wa kuwatenganisha katika jina la Yesu Kristo.
Briston na Maria, Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Briston na Maria, Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Briston na Maria, Bwana Mungu awainulie uso wake na awape amani yake, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Jina la Bwana libarikiwe. Aha. Mama Tawi, hebu mkazie mzee Tawi namna hii, yani mkazie mzee Tawi, eh? Mkazie. Aha. Jamani, mtu na mtu we. Mzee Tawi, hebu piga hatua ta. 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 Aha. Mzee Tawi hahitaji tuition bwana. Jamani, Mungu awabariki sana. Hebu weka kamwimbo fulani wazazi wangu wacheze kidogo.
Wimbo wa ndoa. Dada yule ana wimbo wa ndoa, karibu tumemwalika, amekuja wimbo wa ndoa.
Haya.
Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Tutii maagizo yake akiwaambia mataifa. Amen. Neno la Mungu lasema hao wawili wamekuwa ni mwili mmoja katika Kristo Yesu. Mume ni kichwa cha mke kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa.
Aha.
Tunaona alivyolipenda akafa kwa ajili ya kanisa lake.
Wenye wivu nawaona hapo.
Hey, nawe mume ujitoe kwa hali na mali kwa ajili ya mke wako. Oh, hata ikibidi kufa mpende mke wako. Neno la Mungu lasema hao wawili wamekuwa ni mwili mmoja katika Kristo Yesu. Mume ni kichwa cha mke kama Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa. Tunaona alivyolipenda akafa kwa ajili ya kanisa lake. Hey, nawe mume ujitoe kwa hali na mali kwa ajili ya mke wako. Oh, hata ikibidi kufa mpende mke wako. Oh, ndoa ni pendo la dhati lisilo na unafiki ndani yake. Mume mpende mke wako, hilo ni agizo lake Baba. Nawe mke umtii mume wako, hilo ni agizo lake Mungu Baba. Nawe mke umtii mume wako, maana wewe ni mwili katika ndoa yako, kama vile kanisa linavyomtii Kristo, maana kanisa ni mwili wa Kristo. Epuka maneno mengi yasiyokuwa na adabu, heshima na utii hujenga ndoa imara. Nawe mke umtii mume wako, maana wewe ni mwili katika ndoa yako, kama vile kanisa linavyomtii Kristo, maana kanisa ni mwili wa Kristo. Epuka maneno mengi yasiyokuwa na adabu, heshima na utii hujenga ndoa imara. Oh, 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 ndoa ni pendo lisilo na unafiki yake. Umemchagua mwenyewe nawe mke utii huyo, hilo ni agizo lake Baba.
Yaani kama birthday tungesema how old are you now? Yaani tukiuliza miaka walioko wazazi kwenye ndoa, miaka 50. Yaani mimi nina miaka 54 maisha ya ndoa ya wazazi. Jamani, si neema, ni neema kabisa.
Ni neema
Yaani mimi naomba vijana wote mlioko kwenye ndoa ya miezi miwili, miezi mitatu, miaka 4, vuteni upako kwa wazee.
kwa jina la Yesu.
Msiwe na ndoa ambazo siku hizi zenye kifafa, ambazo watu wanafunga kwa mavuvuzela miezi mitatu chali, watu walishavurugana. Niombe neema iliyotembea na mzee Tawi pamoja na mama yetu Maria, hiyo neema ipite kwenye ndoa za watu wengi, miaka 50 ya pamoja.
Amen, amen. Amen.
Na ukiwaona bado yani wanapendana kama wameanza maisha leo asubuhi. Kwa hiyo ni tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Na wenyewe wamesema siku ya leo wanataka wamtolee Mungu shukurani. Na mimi kusema kweli nilikuwa na mambo mengi ya kufanya leo, lakini yote nimeahirisha kwa ajili ya swala la wazazi wangu. Au tukimaliza tusikilize neno basi twende nyumbani. Wiki ijayo nitafanya yale mengine yote, ubatizo, meza ya Bwana nitayamalizia wiki ijayo.
Amen. Meza ya Bwana. Amen. Amen.
Nimwombe mzee Tawi kama kichwa cha familia, kama ana neno lolote la kusema. Unaweza ukamwambia Maria, maneno mazuri jinsi Maria alivyosimama na wewe. Mwambie tu maneno mazuri, alafu na yeye anaweza kukuambia neno.
Asante.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sina la kusema zaidi. La kusema ni kwamba tumevuka milima na mabonde kutoka mwaka huo 1975 29th of November.
Hey.
Sasa imagine kutoka November 25 1975 mpaka sasa hivi niko nampenda baby baby, kwa sababu ni moja ambao nilifunga nao ndoa pamoja, wenza vijana, wakati ule tulikuwa vijana, wote wamewachana.
Yeah.
Wengine wana mashati matatu, wengine wana masuruali matatu, wengine wana ndoa 10, wengine ni Mwenyezi Mungu amewachukua.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi kwa huyo mama, Mzee Tawi kaa chini, nakubali. Hii si nzuri, mbaya, ndiyo baby, ukubali. Ningekuwa kama nakataa na pisha, hata ingefika miaka hii 50, kwa sababu tungekuwa quarreling each other.
Say.
Lakini Mungu alisimama nasi mpaka tumefika siku hii ya leo, tunasherehekea miaka 50 kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningesema mengi lakini sasa baby angeshtuka. Hapana, asante sana.
Karibu bebi wake mzee Tawi, nawe sema maneno machache kwa ajili ya baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi na furaha sana kwa sababu mimi toka usichana wangu nilikuwa nimekataa kuzaa watoto kwa baba huyu, baba huyu, baba huyu.
Yeah.
Lakini Mungu afanyaje? Alinisikia.
Amen.
Nimekaa mpaka leo na watoto 7, baba mmoja, mama mmoja.
Glory, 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 glory.
Na sisi tulipokea upako kutoka kwa wazazi wetu.
Hallelujah.
Kwa sababu mwenzangu nao wazazi wake nao ni kifo kimewatenga.
Oh,
Na mimi nami wazazi wangu ni kifo kimewatenga.
glory to God.
Kwa hiyo tumeupokea upako ule. Na nyie watoto wetu upokeeni huo upako.
Hallelujah.
Tuendelee.
Pokea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa hivi ni wazee, tuna wajukuu 14.
Aya.
Na wajukuu watundu.
Ese.
Kwa babu mwingine wangekaa au kwa bibi mwingine?
Hapana.
Kwa namshukuru Mungu, hata tunataka kusema.
Jina la Bwana libarikiwe.
Maana wangesema mkiona nyana amezeeka, kuna mishale mingi amefanyaje?
Tumpe Umevika.
Kwepo. Sio kama lele mama, kuna mabonde tumevuka.
Mpe Yesu makofi, haleluya.
Piga picha moja hapa ya familia.
Familia, watoto wa Mzee Tawi tafadhali. Familia ya Mzee Tawi, watoto.
Aha. Si unaona eh? Yaani wamefanana kama Wachina vile yani.
Bado mmoja, mwingine yuko wapi?
Bado
Gladi Tawi, Gladi.
Gladi.
Gladi. Njoo aje tu mara moja.
Iko kwenye wengine wako kwenye mapambo, si ndio eh?
Anakuja.
Kurwa. Yule wa Tanzania Airways. Rafiki yangu nikiendaga pale Tanzania Airways tunakutanaga. Mwache aje hapa aisee. Furaha. First born ni nani hapa? First born. Kula mitano, sijui anasemaga mitano siku hizi. First born, second born. Second born ni dada eh?
Mtoto wa pili.
Aha, third born.
Mtoto wa tatu.
Huyu bwana mheshimiwa sana. Wanne.
Mtoto wa nne.
Huyu hapa.
Yes.
Watano.
Wa tano Gladi hapo.
Yule ubwela mwenzangu le. Wa sita.
Wa sita.
William. Last born. Ndio dada hapa. Hebu tumpe Mungu utukufu kwa ajili yao. Mungu awatunze sana. Familia hii imekuwa familia baraka sana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ni familia ya kikuhani. Jina la Bwana libarikiwe.
Leo tunashukuru Mungu maana wazazi wetu wametimiza miaka 50, tukaona tufanye jambo fulani, ingawa tulikuwa tuna kazi nyingi tukaamua kuziacha. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu na tumefarijika sana. Nadhani tulikuwa tunaona mimi hadi kule machozi yalikuwa yananitoka. Kwa kweli sijui niseme nini. Lakini hawa wazazi kuna jinsi ya kuwashukuru. Yaani walichotuachia sisi, mheshimiwa, anyway sijui, sisi tumeachiwa upendo.
Hallelujah.
Yaani unavotuona sisi, nadhani sidhani kama wengine wanatujua, najua.
Hallelujah. Yes.
Sisi tuna upendo.
Glory.
Yaani unapoona mtoto wangu mimi, mtoto wa huyu, kwanza huwezi kujua huyu mtoto wa nani, huyu mtoto wa nani, huyu mtoto wa nani, huwezi kujua.
Yes. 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 Yes.
Na huwezi kujua huyu anakaa wapi huyu. Yaani kwa kweli sijui tusemeje. Kwa kweli mbegu walizopandikiza sisi kwenye upendo kwa watoto, wajukuu, watukuu.
Jesus.
Wewe ukifika nyumbani pale kama kuna timu ya mpira pale, lakini huwezi kujua, maana wengine utaenda utajua yule mtoto wa fulani, yule wa fulani. Yaani huyu akija kwa mpaka unasema huyu mtoto wako yuko wapi? Watu wanauliza wewe ni yupi mtoto wako? Kwa hiyo ukishaona watu wanauliza hawajui mtoto huyu wa nani, huyu mtoto wa nani, ujue hapa pana kitu. Kwa hiyo huu ni upendo ambao tuliachiwa na wazazi wetu. Tunawashukuru sana kwa upendo huu. Mungu awabariki na awabariki sana.
Amen. Yes.
Amina.
I say hiyo ni injili iliyokomaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika.
Hiyo Waingereza wanaita ni legacy. Legacy.
Kunena kwa lugha, mtu anaweza kanena kwa Kiingereza wakati mnajua akijui. Hizo ananena kwa lugha, lakini kwa lugha za wanadamu. Lakini anaweza kanena kwa lugha za malaika, amuelewe anasema nini, lakini ni kunena kwa lugha. Sasa nasema nikinena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo ni sawa na shaba iliayo na upatu uvumao. Yaani hiki chombo hiki nilimkuta ndugu anakipiga mpaka nikawa nakitama, lakini mimi nikipiga hakiti na sauti nzuri, ni vurugu, hazina mpangilio. Yaani ni shaba iliyo ovyo ovyo, haina mpangilio. Kwa hiyo inamaanisha kumbe kuna lugha zikinenwa zinapata ladha kukiwa na upendo. Mzee Tawi na Mama Tawi mmeleta ladha kwenye maisha ya watoto wetu, thamani kubwa inayoitwa upendo. Na hao watoto wamechukua, imekuwa ni legacy. Wanasema hata kwa watoto wao huwezi ukajua ni mtoto wa nani ama
Baraka ziwe kwenu. Isaya 65 mstari wa 20.
Amen.
yule ni wa nani.
Isaya 65 mstari wa 20, maandiko yanasema, Mstari wa 20 maandiko yanasema, hatakuwapo tena mtoto wa siku chache,
Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache,
wala mzee asiyetimia siku zake,
wala mzee asiyetimia siku zake.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100.
100.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ni ahadi kwenu ninyi ya kwamba hakutakuwa na mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake.
chache,
Mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100. Mungu awape miaka mingi ya maisha.
Amen.
Ili muendelee kufurahia baraka za Mungu na muendelee kufurahia mema haya mazuri Mungu aliyoweka
Kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa kwanza, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Nataka niseme upendo unajengwa na thamani kubwa katika vipawa na karama tulizo nazo. Wewe unanena kwa lugha, nena kwa lugha, beba upendo moyoni. Wewe unayesema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, nena na upendo ukizama ndani ya moyo wako katika jina la Yesu aliye hai. Pokea huo upendo wa kimungu ndani mwako, pokea hiyo agape love ndani mwako, ili Ukristo wako unapoonekana kwa watu uonekane na thamani ya upendo katika jina la Yesu aliye haya. Nimemaliza. Mungu awabariki. Mwende na neno la Bwana ile ya kwamba upendo wa Mungu uwe ni kila kitu.